Kutokana na kilichotokea, nimejifunza kwa sababu mimi ni mtoto, napaswa kuonywa pia. Nimejifunza kwamba kumbe napaswa kuwa miongoni mwa wanaopaswa kuyalinda sana maadili ya nchi yetu. Na hii nchi kweli, ukiangalia nchi hii imejengwa kwa maadili, na sisi ni vijana, unakuta katika utafutaji wetu tunakuwa tunajiongeza mara nyingi sana ili tufikie lengo tu. Yote kwa yote waga tunasema tunatafuta tonge, lakini nimejifunza vitu vingi sana. Kuna namna ambavyo nimeigundua kwamba kumbe unaweza ukajikuta unakosea bila kujua kama unafanya kosa. Lakini nachoshukuru ni kwamba nimejifunza, na hata kwenye miongoni mwa kitu ambacho tupo kwenye umoja wetu pia ni miongoni mwapo ni kulinda maadili ya nchi yetu, kwa sababu mimi nilikuwa wa mfano, au sio? Lakini pia nisingependa kuliongelea sana, pia naweza nikatumia hii fursa kuwaambia vijana wenzangu wengine, tunapaswa sana kuyalinda maadili, tunapaswa sana kuwalinda watoto, tunapaswa sana kulinda utu wa mwanamke, au sio bwana?
Kuheshimu jinsia zote na mwanaume kwa ujumla.
Kwa hiyo ombi langu pia kwa vijana wenzangu na watu wengine tunaotengeneza maudhui ya kimtandao kwa sababu ya kupromote biashara zetu, nafikiri kuna haja ya kutizama vizuri maudhui yetu ambayo tunayapromote ili tusiwaharibu vizazi vingine vinavyokuja. Siwezi kuliongelea sana kwa sababu pia sipo huru nalo sana kulizungumza kwa sababu lipo huko. Kwa hiyo ningesema tu ni wa kwanza kupewa onyo katika tasnia hii ya unyozi, lakini itakuwa ni funzo kubwa sana kwa vijana wenzangu wengine. Baada ya kuniona mimi nimepata shida hiyo, nafikiri wengine pia wamejifunza, na ndio maana hata kwenye umoja wetu pia tukawa tumeweka kipengele pia cha kutunza maadili. Yaani hiyo kwenye umoja ipo exactly kabisa.
Nidhamu.
Hiyo labda kiongozi aiongelee kidogo, lakini mimi kwa nafasi yangu mimi ningeongea kinamna hiyo tu. Na pia nitumie fursa hii pia kuomba msamaha tena kwa mara nyingine kwa serikali yangu. Nitumie nafasi hii tena kuomba tena msamaha tena kwa mara nyingine kwa mama yangu Mama Gwajima, na pia mama yangu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ndio kiongozi wetu pendwa kabisa, ambaye ndio tunasema kwamba tuna support harakati zake. Ningeomba sana nisamehewe kwa sababu ni kijana pia, ni mtafutaji pia. Yote kwa yote tunapokosea tunapaswa kuonywa. Nimeonywa na nimeonyeka kweli. Nawapenda sana, nawapenda sana jamani. Kiongozi ongelea hapo.
Okay. Kama alivyozungumza ndivyo ilivyo, lakini nikiwa kama mimi naibu mwenyekiti nisizungumze mengi sana, lakini tunaomba pia mtuwie radhi kwa mara nyingine. Sasa hii ni kama TBU, yani Tanzania Barbers Union. Tunaomba radhi kwa serikali yetu Mama Gwajima, chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mtusamee sana. Kiukweli katika katiba yetu pia inaeleza nidhamu, lakini ndugu yetu ni njaa tu ya maisha aliteleza. Kwa hiyo tunaomba msamaha, tunaombeni msamaha. Na sisi katika peji yetu ya Tanzania Barber Union tuliandika pale tukamuonya vizuri, ili pia pengine hata Watanzania ambao wanaweza wakatuelewa au wakaridhika na majibu, kwa sababu pia wengi walikuwa wamechukizwa na hichi kitu. Kwa hiyo tunaombeni mtusamee, na hata pia huu umoja wetu, kupitia huu umoja utashepu kila kinyozi au kila mtu yoyote kwenye hii tasnia kwenda katika maadili ambayo yanaendana na taratibu za nchi. Kwa hiyo hilo naomba kabisa halitakuja kulichokeza tena, na sisi tutakuwa ndo itakuwa muhimili au balozi mkubwa au sauti ya yoyote ambaye atakosea tena.
Mabalozi wakubwa
Ina maana tutachukua hatua kali zaidi za kisheria.
kabisa kabisa.
Kwa nini TBU tumeamua kuianzisha? Na ukitizama hapa tuliosimama hapa, asilimia kubwa ni vinyozi ambao wamiliki wa saluni, ambao kila mmoja ana saluni yake hapa. Kwa nini tumeamua kuanzisha hali ya kuwa tayari kila mmoja ana saluni yake na ana uwezo wa kupambania ugali wake? Tumegundua kwamba kuna namna tunatakiwa tufanye ili kupambania maslahi ya wengi au maslahi ya tasnia yetu ya unyozi. Ni tasnia ambayo haijapewa thamani. Kwa katika kuitafuta thamani tumeona tuanzishe huu umoja na ufike mbali, kwa sababu malengo ni makubwa sana. Na pia ningetamani sana ni wadokeze kutokana na majambo yanayokuja huko mbele. Kuna kitu pia tunakianzisha, nafikiri itakuwa ni inaitwaje?
Pia itaitwa Funrun.
Ni fun run, sio?
Yes, Funrun.
Ehe, ni fun run inaitwa hii. Haya majina ya Kiingereza kidogo mimi yananitupaga mkono.
Ni Funrun.
Tuna fun run ambayo tunaianzisha kama vile charity ya kuwasaidia watu wengine pia. Tutafanya marathon yetu ya kawaida kabisa. Walisema tusitumie neno marathon, sio?
Yes, walisema tusitumie neno marathon kwa sababu marathon ni kubwa zaidi.
Kwa sababu marathon ni kitu lijitu likubwa, sio?
Na sisi bado kama hivi tunalia, tunahitaji support, wakasema tutumie fun run.
Fun run.
Yes.
Nafikiri wataalamu wanaojua masuala ya mbio mbio wanatuelewa zaidi.
Au jogging sometimes unaweza ukaita hiyo, si mbaya.
Au jogging, ambayo tunawakaribisha pia vinyozi wenzetu wengi wawepo kwa wingi sana, na pia makampuni ambayo yatatamani kutusapoti tunayakaribisha sana. Na pia kama kuna yoyote yule anatamani kujoin na sisi, sisi sio tu makampuni, sisi tunampokea hata mfanyabiashara ambaye ndo amefungua duka lake leo.
Tutakuwa wengi.
Tunatamani sana tumsupport kwa sababu lengo letu kuna namna tunatakiwa tusaidiane vijana wenyewe kwa wenyewe, au sio bwana? Kwa hiyo tunawakaribisha sana vinyozi wote na watu wengine watakaoweza kujoin na sisi siku yetu ya tukio letu ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne.
Ndio.
Tarehe itakuwa tarehe ngapi jamani? Jumanne ijayo. Jumanne ijayo.
Itakuwa Jumanne ijayo.
Tarehe 22 Jumanne ijayo. Tunatamani sana vinyozi wawe kwa wingi sana. Si tunawapoint sana vinyozi wale ambao wako mtaani, wako Temeke, wako Ilala, wako Buza, wako Mbagala, wako wapi.
Mbagala huko.
Kwa ambao wapo mikoani pia tulitoa nafasi, kuna baadhi walikuja kutoka mikoani kama vinyozi wanne kikao kilichopita, sababu hichi cha leo sio kikao, lakini tumeshafanya vikao zaidi ya vitano.
Ndio. Ndio.
Walikuja na pia tuliwalipia sehemu pa kulala, au sio? Hii ni kiasi gani tunaonyesha kwamba tuna upendo na wao. Na kwa kuwatoa shaka ni kwamba kinyozi asihisi kwamba nikienda taambiwa ada milioni au ada 300,000 au ada ya shilingi ngapi. Sisi kujiunga kwenye umoja wetu, au sio bwana? Kujiunga ni shilingi 5,000 tu.
Basi.
Unanielewa? Kwa hii tumeweka hii ile ya chini kabisa ili kinyozi yoyote aweze kujoin na sisi. Na niombe tena pia, naombeni sana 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 sana, tujitokeze kwa wingi sana hiyo siku ya tarehe 22 ili tukaiandike historia ya unyozi Tanzania hii. Haijawahi kutokea. Tumeamua kulianzisha, tunahitaji support yenu. Waandishi wa habari ni watu ambao mmetufanya sisi tumekuwa, binafsi mimi mmenisupport sana, nafahamu kina Bongo 5, kina DZM Online ni watu ambao wametusupport kwa muda mrefu sana, na tunashukuru sana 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 mnavyozidi kuonyesha support yenu, mnavyozidi kutusupport sisi tunafarijika. Tunahisi kwamba okay, kumbe na sisi pia ni watu katikati ya watu. Na tunawaahidi kwamba waandishi wa habari hatutawaangusha. Kama mtazihitaji habari zetu, tutahakikisha tunawapeni package za kutosha kwamba ili muendelee kupata habari na pia muendelee kutupeperusha, kwa sababu hii ni tasnia mpya kabisa kwenye gemu ya mitandao na kila kitu, sio?
Kabisa kabisa kabisa.
Tunaombeni mtusapoti, msiishie hapa, mtusapoti sana. Tunazidi kulia na mama yetu, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu. Pia tunaombeni watuone, na pia tunatoa tena fursa kwa kiongozi yeyote wa serikali, kwa sababu hatuna hata mlezi wa chama. Tunahitaji pia mlezi wa chama. Kwa kiongozi yeyote atakayevutiwa na umoja huu, ruksa. Yani yoyote yule anayetamani kujoin na sisi, ruksa, kwa sababu hata bado chama chetu ni kichanga kabisa, kwa hiyo tunahitaji sana support yetu.